Simbo, mgomo itaendelea. Simbo, mgomo itaendelea. Simbo, mgomo itaendelea. Rahisi sana, mgomo itaendelea kama hawataki. They can do their bullying and we can do our ways to bowl them out. You do bullying, we bowl you out.
Sisi tutakuwa mgomo leo, kesho, kesho kutwa, next week, next month, next year, mpaka wakati yenye Nancy Macharia na hii serikali ishuke chini itulize pesa yetu. Sisi tuko hapa tumekuja kuna shule kama Uasin Gishu High School. Tumekuja tumetoa walimu hapa wametoroka, hatujawapata. Walimu wengine wanakula lunch yenye walikuwa wamejitengenezea. Sijui walimu wanakuja kula lunch ama ni vitu gani vinaleta shule. Hatuwezi ng'ang'ana kuwatafutia pesa na kuna watu wanaendelea kufunza. Kazi ndio supposed kufanya hapa ni kuensure total paralysis so that this government will listen. Na tunawaambia walimu wengine kwamba tutaendelea na salamu. Tumetoka hapa tumeambiwa kuna Soi Secondary wako kwa staff meeting. Tunaenda huko na mabasi, tumechukua basi kama union, basi tatu zinaenda. Na hatutaki mchezo, tutafunga. Jana tulihakikisha hakuna shule hata moja kulikuwa na walimu. Na hata tunataka kusema tukienda mbele hapo hata walimu wa BOM, juu hii mambo ndio tunang'ang'ana nayo ni mambo ya JSS. Hawatakuwa shule. Kwa sasa wakae na watoto wao. Wakae na watoto wao, wachunge watoto wao. Tumewachungia miaka nyingi. Na nataka kuambia walimu wasipembeleze.
Nobody's in this school. Yes. And even the principal has run away. Yes. In fact, parents have been asking us, they have been calling us to go to those schools whereby students have been forced to go, to close them so that their kids can go back home. And even teachers have been calling us where the principals are forcing them to report to schools to make sure that they have chased away from those schools. And even the principals themselves, they are totally behind us. And I'm happy that in Bungoma we do not have teachers who are hating schools. And in case you'll be found, colleagues, yes, if you'll be found, yes, we are going to visit you. Yes. Because teachers, they are frustrated, they are suffering, they are intimidated, and what we've seen is that now, by now, if the government is not ready to support us,